Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdah la sharika lah wala wazira lah wala mu'ina lah wala mathila lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mengi yanayohusu dunia yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya mafunzo yanayotolewa yalete tija katika umma huu wa Kiislamu. Insha Allah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo nimeona nije na somo moja hili ambalo ni muhimu sana, na somo hili lazima likuguse wewe ndugu yangu Muislamu, ikiwa upo kwenye ndoa. Kama ndoa yako ina matatizo, pengine hamuelewani wewe na mumeo, au mume huelewani na mkeo, au ndoa yenu imeingiwa na hasadi, maelewano hakuna baina ya mke na mume katika ndoa yenu, Insha Allah nenda kafanya hivi, Mwenyezi Mungu atakujalieni ndoa yenu itadumu na itakuwa salama. Ikiwa kuna hasadi, ikiwa kuna sihiri, ikiwa maelewano hakuna, magomvi mara kwa mara, kwa uwezo wa Allah ukifanya hivi, basi utafanikiwa wewe na mumeo au wewe na mkeo katika ndoa yenu. Maelewano yatakuweko, masikilizano yatakuwepo, kwa sababu inawezekana ni hasadi tu imeingia katika ndoa yenu, ndio ikapelekea hivyo. Basi inshallah, kama una matatizo wewe na mumeo, kama una matatizo wewe na mkeo, basi nenda kafanye hivi wewe na mkeo kwa uwezo wa Allah, au wewe na mumeo, mtafanikiwa sana. Chukua maji kwenye bakuli au kwenye ndoo. Ukishachukua maji kwenye bakuli au kwenye ndoo, yasomee yale maji sura hizi nitakazokutajia. Yasomee Suratul Fatiha mara 7. Yasomee Qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Yasomee Qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Kisha yasomee Inna anzalnahu mara 41. Kisha yasomee Ayatul Kursiyu mara 7. Narudia tena, chukua maji, yasomee Alhamdulillah ni Suratul Fatiha mara 7. Yasomee Qul a'udhu birabbin nasi mara 7. Qul a'udhu birabbil falaq mara 7. Inna anzalnahu 41. Kisha yasomee Ayatul Kursiyu mara 7. Ukimaliza kusoma sura hizo, soma uradi huu kwenye yale maji: Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 41. Kwa sura zote zile utasoma mara 7 7, isipokuwa inna anzalnahu 41 na hiyo uradi nilokupa mara 41. Ukimaliza hivyo tu yale maji yale, nenda kakogee wewe nyumbani kwako, kwa uwezo wa Allah tatizo lako litaondoka. Kama mnaishi nyumba moja wewe na mumeo, au mnaishi nyumba moja wewe na mkeo, mkioga nyote wawili yale maji, mke na mume, basi matatizo yote katika nyumba yenu yataondoka na magomvi hayatakuwepo na masikilizano yatakuwepo. Kama umeingia mkono wa mtu pale kati ili msisikilizane nyinyi watu wawili, mke na mume, basi mkono wa mtu huo Allah atauepusha mbali na mtaendelea kupendana mpaka siku ya Kiyama, na mtakufa mtazikana. Kafanya hivyo ndugu yangu Muislamu, iwe mume iwe mke, iwe mke iwe mume, Mwenyezi Mungu ni mwepesi sana wa kutekeleza mambo yake na ahadi yake. Ndio maana sisi tunasoma kwenye Qur'ani, innaka la tukhliful mi'ad, ya Rabbi, wewe huendi kinyume na ahadi zako, umetuahidi ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Sasa na sisi tunamwomba Allah kupitia hivi, kwa nini asitupe? Kafanya hivyo ili uinusuru ndoa yako, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Na ukihitaji kuunga kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili nikuunge katika grupu la WhatsApp. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah. Kafanya hivyo, usidharau, Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi katika ndoa yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.